Haya mafunzo ambayo yanatolewa, ningetamani kuwanasihi washiriki wenzangu hususan ambao tunatoka katika OPDs, iwe ni sehemu sasa ya kuwafikia wenzetu watu wenye ulemavu, kwa sababu wao ndio wamekuwa sana hawajitokezi wakati wa kujiandikisha na wakati wa uchaguzi,
Na ni kwa sababu ya kukosa taarifa.
Kwa hiyo
hizi workshop ambazo zinafanyika
ziwe zenye tija, kwa maana mwisho wa siku tuone idadi ya watu wenye ulemavu katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia inaongezeka wakati wa uchaguzi ukilinganisha na huko nyuma.
inaongezeka
Tumealikwa wengi ili na sisi kuipeleka elimu kwa wenzetu wengi.
tupate hii walio Jingine
Ni wanasihi pia wenzangu watu wenye ulemavu, tulivyofanya uchaguzi wa 2020 wengi walisema kwamba walishindwa kujitokeza kwa sababu ya mazingira yalivyo. Na niwaambie tu waheshimiwa, watu wenye ulemavu hususan viziwi
wana hasira, yani wana
hasira sana. Kwa hiyo inapotokezea
kutofautiana kidogo tu
inaweza ikaleta shida.
Tuzungumze na makarani wetu wawe na lugha ili waweze kuwasaidia washiriki
nzuri pia wetu. La mwisho ambalo ni kubwa zaidi, sisi Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar tulikuwa ni miongoni mwa waangalizi wa uchaguzi wa ndani mwaka 2020,
na katika safari
yetu ya uangalizi vitu vingi.
tuliobserve
Kwa hiyo wakati tunatoa mafunzo haya kwa makundi haya mbalimbali, ningetamani
pia tume
ikae tena na vyama vya siasa, aidha kwa kupitia kwa msajili wa vyama vya siasa ama katika mitandao yao ambayo wenyewe wanaijua, mkae nao kitako na kuwaambia tunahitaji kampeni za kistaarabu, tunahitaji kampeni za usalama na amani, na twendeni tukanadi sera, tukanadi vyama vyetu vitafanya nini, na
sio kwenda kushambuliana na kuwekeana matusi
na hatimaye pengine kuanza kutoa hayo maneno ambayo yanakuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani.